Sana duniani. Karibu sana kwenye ulimwengu.
Samahani dada. Samahani sana.
Sijaua.
Umeua?
Sijaua.
Narudia kwa mara ya mwisho. Umeua? Umeua?
Sijaua.
Naona hunijui mimi nani eti? Hunijui? Umeua?
Sijaua.
Hujaua. Nauliza umeua hujaua?
Sijaua.
Ah. Umeua hujaua? Umeua hujaua? Naiona hii.
Jamani, naomba mkabadilishe hizi nguo kama nilivyobadilisha mimi, maana ni muda mrefu sana hadi zinatoa harufu. Takiwa tukabadilishe kama nilivyobadilika mimi. Tunaelewana? Sawa jamani?
Ndiyo.
Ndiyo, lakini changamoto ni moja, maji ya kuoga tutapata wapi?
Kama ulijua kuna kuoga, ungebeba maji toka kwenu. Acha ushamba, hebu twende tukabadilishe nguo.
Kazi uliyoniagiza nimeifanya, lakini hiki kitu nimefanya kwanza yangu nikamuua.
Naifahamu hii. Nauliza hii unaifahamu?
Sasa basi, huyu ataongozana na wewe kwa kila kazi nitakayokupa. Anaonekana ni jeuri na ni jemedali ambaye anaweza akatusaidia kwenye kazi zetu. Kwa maana hiyo, nenda naye, hakikisha hii inafika mahala husika. Potea.
Jamani, hivi tulivyofikia ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kuchanganya hizi sample ili kusudi tusije tukaharibu. Tunatakiwa kuanza sasa. Sawa jamani?
Sawa.
Hali wanuza, ahali banuza, uloka we. Hali banuza uloka we. Dagada, dagada. Ha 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 ha. Hali wanuza, ahali banuza, uloka we. Hali banuza uloka we. Dagada, dagada.
Jamani, tuwe wavumilivu, hii ni pesa. Muda sio mrefu tunakwenda kuwa matajiri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subira.
Mimi naona zoezi letu limekamilika. Ninachoomba tu tubebe vairasi wetu kisha turudi nyumbani.
Yaani kama mnavyoona shamaliza kila kitu hapa, kwa tunapaswa tuondoke turudi nyumbani.
Hatimaye tumemaliza zoezi letu, tunatakiwa kurudi nyumbani sasa.
Je, lakini hawa wenzetu waliokufa tunaenda kutoa taarifa gani nyumbani?
Hilo halina shida kwa sasa. Cha msingi tufike kwanza nyumbani.
Acha. Acha. Tambua kuwa unavyozidi kuangamiza binadamu ndivyo unamaliza nguvu zako.
Rafiki yangu, inakuwaje unataka kupasua simu? Au shemeji amekufuma na meseji za mchepuko kwenye simu? Rafiki yangu, ndoa inajengwa, sio kupasua simu. Niambie, kuna tatizo gani hadi unataka kupasua simu?
Mwanangu bora hata angenifuma na SMS. Lakini sio kwa matatizo haya ilionayo hii simu. Mwanangu hii simu ina matatizo, inanichanganyia, inanichanganyia, inanichanganyia. Inazima na kuwaka yenyewe. Nikichaji dakika 5 nyingi imezima. Nikipigiwa simu sasa hivi hapa, mimi naongea yule hawanisikilizi. Yaani yule nayeongea naye hanisikii kabisa. Nimetembea kwa mafundi, kwa mafundi. Na wapo nitengenezee ovyo tu yani. Nimeona bora hata nipasue kwa sababu haina faida kwangu.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu, kwa Simli Boy. Ukifika Nata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika, fika pale, wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi, nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha, linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga, mchepuko akatuma meseji unataka kupasua simu, kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu, fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.